Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, karibu kwenye Gen X Online TV. Hii ni Gen X Online TV. Leo pia ni siku miongoni mwa siku, kama unavyojua kipi ambacho kinakuwa kinaendelea haswa juu ya club kubwa ya Simba Sports Club. Club ya Simba soon wanaenda kucheza mchezo wao dhidi ya Red Arrows, mchezo ambao ni wa kombe la CAF Confederation Cup. Kuna mengi ambayo yamejitokeza katika weekend hii hapa iliyopita. Moja ya sakata zuri zaidi ambalo lilikuwa limeshika tama ni juu ya kesi ya Morrison, lakini tumeona Morrison ameweza kuwashinda klabu ya Yanga na kuweza kuwa mshindi, na Yanga mpaka sasa hivi wanadaiwa milioni 12 na klabu ya Simba kupitia mchezaji wao huyo hapo Morrison, ambao Morrison ndio mwenye haki ya pesa hizo hapo. Kitu kikubwa ni kwamba klabu ya Simba leo walikuwa na mchezo wao wa mwisho kuelekea kwa mchezo wao dhidi ya timu ya Red Arrows, ambapo leo walikuwa mazoezini wakicheza mazoezi. Moja ya mchezaji ambao watu wengi walikuwa wakitamani kumuona ni mchezaji afahamikae kama Kanouté, lakini pia vile vile mchezaji afahamikae kama John Bocco. Sasa unaambiwa kuelekea katika mchezo huo, John Bocco atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye sabu ya kuingia katika mchezo huo, lakini pia vile vile mchezaji Ibrahim Ajibu kutokana na kiwango chake kizuri zaidi ambacho amekionyesha haswa katika michezo yake ya hivi karibuni na akiwa katika mazoezi, kocha mkuu afahamikae kama Pablo Franco Martin amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao anawazungumzia sana katika performance zao. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe ili mradi uwe wa kwanza kupata habari details na matukio mengi zaidi kuelekea katika mchezo huu ambapo klabu ya Simba inakutana na timu ya Red Arrows. Nakukumbusha tena na tena.